Leo tuangalie athari zinazosababishwa na minyoo kwa kuku wako. Tuanze na dalili za ugonjwa wa minyoo kwa kuku wako. Kwanza, kuku anaweza kadumaa, kuku anakuwa mwepesi au kupungua uzito kuliko kawaida. Kuku hukohoa, mara nyingine kuku hukonda, kupauka sehemu zisizo na manyoya kama upanga, ndevu, masikio na macho. Pia utagaji wa kuku hupungua au kusimama kabisa. Mara nyingine kuku huharisha, minyoo inaweza kuonekana kwenye kinyesi pia. Tiba ya minyoo. Kaa ukijua kabisa minyoo ana tiba na unaweza kumrejesha kuku wako katika hali yake ya kawaida. Minyoo inaweza kutibika kwa kutumia madawa mbalimbali kama itakavyoshauriwa na mtaalamu wa mifugo. Pia kinga ya minyoo kwa kuku wako ni muhimu zaidi, ikiwa ni kusafisha vyombo vya chakula na vya kunywea maji kila siku kwa kutumia maji na sabuni au dawa ya kuua wadudu. Kutenganisha kuku wako, kuku wakubwa na wadogo. Usiweke katika banda moja kuku wenye marika tofauti. Kubadilisha matandazo kwenye sakafu kila baada ya miezi 3. Usiache zaidi kwa sababu itasababisha kuzaliana na minyoo mingi zaidi ndani ya banda. Kuzingatia usafi wa banda lako. Pia kuwapa dawa kuzuia aina nyingi za minyoo kila baada ya miezi 3. Hapa kwenye tiba, wataalamu wanajua ni tiba gani inaweza kufaa kwenye kuku wako, kwenye kutibu kuku wako. Ukienda kwenye maduka ya dawa za mifugo, kuna dawa maalum ambazo wanaweza kuwapa kwa ajili ya kutibia hilo tatizo la minyoo lililowakumba kuku wako. Asante sana kwa kunisikiliza. Chao, endelea kuungana na mimi katika video nyingine na usisahau kusubscribe.